E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Marioo pamoja na Paula stejini wakiwa wana perform wimbo huu. Sikia hiyo ngoma hiyo. Sasa katika hii ngoma bwana, Marioo pamoja na Paula alikuwa akiperform na nini? Jinsi ambavyo Paula alikuwa akijiachia kwa Marioo, jinsi ambavyo pia Marioo alikuwa akijiachia kwa Paula. Maoni ni mengi kwelikweli, kila mmoja akizungumza lake, kila mmoja akiongea lake, jinsi ambavyo Paula alikuwa akimwagia mauno Marioo na nini, unajua zile do. Mambo haya ni hatari kwelikweli. Mambo haya ni hatari kwelikweli. Na mimi niko hapa kukusogezea yale yote ambayo watu wanazungumza. Yakaja akasema Marioo na Paula usiku wa kuamkia leo pale Warehouse Masaki. Yakaja akasema pia kwamba anasema udangaji mwingine wanaunyonyaga kwenye maziwa ya mama zao. Eti udangaji mwingine wanaunyonyaga kwenye maziwa ya mama zao. Kwa sababu kwamba Mungu aingilie kati jamani hili. Kwa sababu kwamba anakuunga mkono mwanangu, binti mdangaji mpaka anaboa. Huyu akaja akasema punguza ukali wa maneno rafiki yangu. Kwa sababu kwamba nimemuwaza babake majani maskini, yani anajuta kuzaa na Kajala Masanja. Anasema kichwa box kabisa. Huyu akaja akasema kwamba hapana, hata kwa baba pia. Ndiyo maana mkeo akizaa mtoto wa kike watu watakupongeza wewe mwanaume kwa kumwambia hongera umezaa jilipeni. Kwamba kwa kukwambia hongera umezaa jilipeni. Anasema kumaanisha kama wewe ulitoka sana na mabinti za watu na kuwachezea, basi na wewe wa kwako akikuwa wanaume wenzio watamchezea, ndo malipo yako hayo. Anasema kwamba hayo ni malipo ya zinaa na zinaa ni deni. Anasema pengine Paula analipa deni walilofanya wazazi wake enzi hizo wakichezea kwamba kina Kajala, kwamba akichezea kina Kajala Masanja na wengine toka wakiwa wanafunzi. Anasema usilaumu mama tu, hata baba yake pia alichezea sana watoto za watu. Haya. Huyu akaja akasema mama kashindwa kusimama kabisa. Mbona kina Shilole wamesimama tena vizuri tu na familia zao na ni mastaa. Mbona kuna mastaa wengine tu wengi watoto wao hawapiti njia zao. Anasema hapo mama kafeli, hata kama pesa bora angemtafutia mtaji au tajiri fulani hivi amuoe, life liendelee na sio kila siku kudanga hivyo. Huyu akaja akasema sasa hapo kuna umalaya gani jamani? Wako kwenye show. Wewe ukitaka aje kavaa, wewe ulitaka aje kavaa baibui.
Sema nini?
Anasema kwamba na akae kwenye mkeka. Anasema kwamba nyinyi wengine sijui mnaishi dunia gani. Anasema wewe ni kufurahia, kwamba wewe ni kufurahia show. Mambo mengine kila mtu na maisha yake. Weka akili yako kwenye kutafuta pesa. Jiulize kwa nini vijana wenzio wamekuzidi pesa, wewe unakwama wapi? Kumbe ni kwa sababu ya chuki ambazo uko nazo. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kuna udangaji gani sasa hapo? Anasema kwamba anzeni kuwasema, kwamba anzieni kuwasema mnaoishi nao mitaani kwenu wanaochukuliwa na chipsi kuku. Anasema watu wana pesa zao, wana pesa zao kuwashinda nyie. Anasema kwamba jiulize wewe unakwama wapi kimaisha? Unashindwa na vijana wako, na vijana tena wadogo tu kwa pesa. Wakitoka hapo wanapanda magari yao. Wewe unamiliki simu tu ya kuingia IG na kuangalia maisha ya watu na kuwasema vibaya. Vijana wadogo wanakushinda kimaisha, badala ya kutia hamasa ya kutafuta na wewe kazi yako ni makasiriko tu. Okay. So hapo watu wameanza kujichana na nini na mambo kama hayo. Kwa sababu kwamba yani huyu dada mpaka aje aolewe, wasanii wote wameshampitia. Hivi kweli kabisa mama yake haoni aibu kweli? Anasema kwanza alishare mwanaume mmoja, mama na mtoto.
Muda si mrefu Marioo atapita pia na Kajala. Huyu akaja akasema sijui babake akiona hivi anajisikiaje, kwa sababu kwamba kumbe na wewe umewaza kama mimi aisee. Kwa sababu kwamba baba kuna clip ilisambaa kama miaka miwili nyuma, alisema yeye hahusiki, yani ni kama amenyanyua mikono. Huyu akaja akasema ana haki ya kusema hivyo jamani, kwa sababu kwamba mama anaangalia tu, anyway wanajua wanachokifanya wenyewe. Huyu akaja akasema she's a star, kila mtu ana maisha yake anayoishi. Kwa sababu kwamba vipi kama hizi ni tabia za babake? Anasema Mungu anamlipa babake kwa aliyoyafanya kwa Kajala Masanja ili aone uchungu wa kuharibu mabinti za watu. Karma hizi. Huyu akaja akasema pia Ngoswe ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Huyu akaja akasema kabisa, maana watu wanamuona Kajala Masanja tu, hawaoni pia ya upande wa pili. Kwa sababu kwamba nyie mnaofanya kwenye maficho ndio balaa, bora yeye anaonesha mbele za watu. Yakaja akasema cha kila mtu tusubiri akitoka hapo ataenda wapi. Hivi anasema na hivi vistar ndio vinawaharibu mabinti na vijana wa huku mtaani. Wanajikuta wanaona hakuwa kwamba hakuna kutulia na mtu. Anasema ngono ni kawaida na mtu yoyote kwamba na mtu yoyote ukikahesabia katoto kadogo tu kameshatoka na wanaume zaidi ya 40. Anasema kwamba unahisi sehemu hiyo itakuwa na hali gani? Wazazi tuwe tunatumia muda wetu kuwalea watoto wetu na kuwapa maadili yaliyo mema, maana hii kitu haivumiliki katika maisha ya kibinadamu. Okay, so huyu hapa anasema hivi vistar hivi ndo vinaharibu watoto wetu. Kuanzia watoto ambao wako kwenye spotlight pamoja na watoto wa mitaani.